Instagram. Kwa jina naitwa Sharifa aka Shaba, ukipenda unaweza ukaniita Bullet kutoka PBA Pilios Pemba. Kwa wengine ambao wamezoea wanaweza kaniita Submarine Underwater. Pu, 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 Bullet. Watanzania, leo nimeamua kufunga mnara wenye jani la wale watu wa bangi. Kama wale watu wa bangi wapo katika peji yangu, naomba musogee, kwa sababu nimeona kwamba kuna baadhi hamnielewi ninachokiongea. Na kuna watu ambao mnanielewa. Kuna wale ambao mpaka nivae shungi ndio wananifahamu mimi naongea nini. Nikilivua shungi kuna gurupu linakuja ambalo linalielewa, linanielewa vizuri ninachokiongea. Sasa nimeona kwenye Insta kuna magurupu mawili. Kuna ambao nikivaa shungi hawanielewi kabisa, na kuna ambao nikilivua shungi wanakuwa wengi zaidi ambao linovaa shungi. Sasa leo nimefunga mnara alafu na search signal kuwatafuta watu wa bangi. Kabla sijamaliza ama sijaanza na mkasa ambao nataka kuja kukupeni hapa dawa kidogo tukumbushane. Yaani mkiwa mmesinzia hivi mimi nakuja na wapiga makofi. Oha, amka baba. Usawa wa Devo Plan. Kabla sijaongea na nyinyi kwanza ngoja niweke ma progress. Najua ukiongea na watu kama nyinyi lazima upige ma progress. Progress kutoka kwa Tom Ford. Tom and Ford. Watanzania, nimewagundua kitu kimoja. Mnapenda sana watu ambao wana hela. Mtu akiwa nacho mnamuona kama sijui kitu gani. Lakini mimi ningekushaurini, manake nimeona pahali kuna mtu kenda ka comment, huyu ni mama yake Sharifa Makope. Akaja mmoja aka comment, yule dada ni muongo, hawezi kuwa na mama kama huyu. Nikacheka sana, nikasema this is very funny, but it's not funny. Najua mnajiconfuse na vitu vingi kupitia kwangu. Lakini Watanzania, nimekuja hapa mbele yenu kukwambieni mimi mtu mkubwa kweli kweli. Msinichukulie poa mi. Na haya ninayoongea kwenye peji yangu kuna siku mtayakumbuka. Safari bado ndefu sana, safari ya maisha bado ndefu. Mtayaona mengi kwa sababu ndo mnaishi kwingi. Sasa mtayaona mengi. Msitamani vitu mnavyoviona. Hakuna kiumbe yoyote anayeweza kumiliki mbingu na ardhi akaja hapa akakujisifieni kwenu leo mimi ni mtu wa mwanzo kumiliki mbingu na ardhi. Hakuna aliyewahi kuja akasema hicho kitu zaidi yake mwenyewe Allah. Ardhi tunazozimiliki tunauziwa, inapimwa, unaambiwa kwa square kilomita milioni kadhaa. Kwa maana hiyo huna mabavu ya kuimiliki kama yako, lazima uinunue. Naongea Kimarekani hapo kidogo, you know what I'm saying? Sasa Watanzania kuna wale ambao wanawapromote, msishtuke, kuna vitu visiwashtue. Kuna vitu msishtuke navyo. Ridhika na maisha ulionayo. Mimi sinakwambieni nimeridhika maisha ya basement. Nayapenda ya maisha usikie tu. Yaani siwazi nilikotoka na sikutamani. Sasa bakisheni question mark kwenye vichwa vyenu. Nimekuja hapa kuwasihi tena na kuwafahamisha kwamba katika dunia yetu ya sasa kuna washirikina ambao wanafunga familia zao. Nitakuja kulizungumza jela la shirki. Nilipita njia tu nikakuta baadhi ya ndugu zangu pia wako katika lile gereza. Watanzania kuna gereza la zina, sijui mtakuwa mmenifahamu au bado. Na hili gereza ndilo linalofunga riski zenu kuliko lile la shirki. La shirki linakata ndugu, la zina linafunga, lakini la zina unatoka, lakini kuna kitu kinatakiwa ukifanye. Lakini la shirki ngumu sana kutoka, kwa sababu unapokwenda kutumbukia kule unawakata wenzako, unadhulumu nafsi zao. Watanzania, sijui mmenielewa.
Maana mimi nimefunga jani huko juu kuwatafuta mpaka watu wa bangi na search signal. Msogea hapa. Msitamani vitu mnavyopromotiwa kwenye mitandao. That is nothing. Something iko kwenye kaburi lako unalokwenda ndugu yangu. Ushafika miaka 42 kama ya Sharifa. Tengeneza sasa ahera yako, usitengeneze dunia ambayo pumzi yako umeazimwa. Wa Tanzania. Kitabu chako kiko kwenye kiganja hivi, kinaangaliwa, kinasomwa. Muda gani wanaichukua pumzi yao, ambayo pumzi ile huwezi kuimiliki hata uwe tajiri vipi, huwezi kumiliki ile na ukanunua kwa pesa yoyote ile. Uwe na almasi, uwe na chochote katika mbingu na ardhi, huwezi kuinunua pumzi ile ambayo umeazimwa. Ikupe jeuri. Jiproud kuwa na mwisho mwema, jiproud kujua unakwenda kujibu nini swala la watoto, swala la ndugu, swala la family, swala la ibada yako ambayo uliifanya. Watanzania msishtuke na mnaoyaona. Toka katika zina upewe neema zako, acha shirki kukata ndugu zako. Kaburi lenye nuru ndiyo nyumba yako. Hakikisha unatengeneza mazingira, unakwenda unapokelewa pale, unaikuta nuru, unakuta malaika wamesimama wanakupokea kwa matarumbeta ya kusema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Unawekwa pale kwenye mwanandani, wanakuja wale wanapiga kofi kuona mtu mwema kaingizwa hapa. Sasa wale ndio marafiki zako wazuri ambao mwisho wa siku wanakushika huku na huku, unakwenda kwenye judgment. Watanzania sasa hivi maisha yako katika devil plan. Hakuna mtu anamsamini ndugu wala anamsamini mtoto wake. Kuna siku mtakuja kunielewa, lakini sasa hivi nakuacheni tu, na ndio maana leo nimekufungieni mnara kuwaita na watu wa bangi wasogee. Familia zenu mnazozungukwa nazo ziwe zina hela ziwe hazina hela, maskini na watoto wake, tajiri na mali yake wa Tanzania. Mungu alichokupa rizika nacho, usitamani au unachokiona kwa macho. Hey. Watanzania, baada ya kutoka katika lile jela la zina, nilikuja nikakaa nje hivi, nikapata upepo wa duniani, maana ilikuwa sije kupata upepo wa duniani. Unajua pale usiku saa 8 iwe saa 6 saa ngapi, kuna vuke fulani linakuwa linakuja, unapata joto kali. Sasa ndiyo kule kwenye lile jela ndivyo kulivyo. Kwa wale ambao munapanda vitanda vyenu, kuna hali ya joto inakutokea usiku. Ukahisi joto tafrani, roho inaraparapa, ndiyo lile jela ulilowekwa liko hivyo. Si mboni ya kwanza nakupa hiyo dalili ya kwanza. Ya pili, unafyatuka, unakuwa kama mwehu fulani hivi, unakuwa hujielewi. Mimi nimekuja Insta kutokana na watu ambao niko nao Insta. Niko na material tofauti na mabando tofauti kwenye peji yangu. Leo niko na bando la wale watu ambao wa mjani, steamed ganja. Watanzania, ngoja kwanza nishtue ili tuendelee na story yetu vizuri tu. Ningevaa shungi nimeona kama nikivaa shungi hamnielewi. Ndugu yangu Sali, muombe Mola wako atakupa neema zako. Maana ndo yeye kazichukua zile. Wewe si mwenye uwezo wa kukufunga wewe riski zako. Ipo hivi, unapotumbukia kwenye yale mambo, kuna kiumbe kinaitwa Beelzebub ambacho hichi kinawasimamia hawa matajiri mnaowaona hawa. Wanakwenda kule kununua nipe nikupe, yani bando wananunua kama wanabeti, kama vile ukicheza kasino, ndio maisha yao, wanabeti. Washirikina huwa wanabeti kwa kutoa ndugu. Wazinifu huwa wanabeti kwa kupeleka blessing yao, kwa kupewa kile kidogo wanachokupa yule mwanaume. Nipe, nipe. Staki, staki wanawake wa siku hizi tena. Basi nipe namba yako, nitakupa.
Ukitoa namba tayari bwana anavuka na kuvutia waya. Anakuwa anayekuvutia waya pale ni yule Lilith ambaye kaingia katika yule muhusika. Anakuvuta, njoo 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 bibi weye, unakwenda pale udenda unakutoka. Ukishaoneshwa sehemu za siri zinaning'inia, ndugu yangu, unachanuka kama kaa. Unapelekwa ukuni, unapewa kile ulichotaka kupewa, inakwenda kuchukuliwa ile mali ulionayo, anapelekewa Beelzebub, anaambiwa hii hapa mpumbavu mmoja tushamkamata, hajielewi, tulimpa muwasho akawashwa, nikenda nikamparaza, sasa hiki nimekileta, kile kinahifadhiwa. Sasa Beelzebub anashare na Asmodeus ambaye yuko kule kwenye jela la shirki. Sasa wale washirikina walmunfakina finari jahannama wanakwenda kule halidina fiha, wananunua kile ambacho ulipeleka pale kikachukuliwa kwa kupewa ile thelusi hela mbuzi ama hizo Lamborghini mnazopewa. Familia za watu wenye hela lazima utakutana na mlevi, na watu hawa ambao wanakuwa tayari washakuwa na mambo ya ajabu. Yule ambaye anawapeleka kuwabeti ndio anawapenda sana kuliko wale mshike mshike ndege tunduni, wale wajanja wameshakimbia. Kuna ndege wajanja huwa wanajua hapa sipo, wanakimbia. Alafu kuna wale ambao wanakumbatiwa, wale tunawaita mazombi. Sasa wale lazima wapendwe kwa sababu tayari washa sacrifice. You understand me? You get my point? Mtakuja kunielewa, lakini sasa hivi bado sana. Ila muelewe kwamba mimi mtu mkubwa, msinichukulie poa. Mimi kitu kibaya nikikiona Watanzania leo ndo ninakuja kuambia. Msione lo jani la bangi mkajua tayari nishafyatuka. Naongea kwa confidence ambayo nataka nyinyi munielewe. Mimi hapa nikija na shungi mnakuwa mnifahamu. Mimi ndo nilichogundua hicho. Watu wa bangi mpo. Msishtuke na hivyo vitu mnavyoviona, msishtuke. Shtuka na mtu akikwambia tayari kaburi langu lishafungwa taa. Sasa hivi wanaichezea Maka. Wanakwenda kule, baadhi wanakwenda hija, baadhi wanakwenda kwa kazi maalum. Usifikiri wote wanakwenda kuzunguka Alkaba pale wanafanya masiarani na Beelzebub. Beelzebub ni jini ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu, na katika kumwogopa kwake kile unachokiomba kuna ibada nakwambia uzifanye. Tanzania, niko mbele yenu hapa kuwakumbusha kwamba ukiwa hukufanikiwa kujenga duniani, kajenge kaburi lako. Hakikisha malaika wanakupokea na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lile ndo muhimu pale. Haya mengine unaopewa huku, kumbuka kwamba umeazimwa pumzi katika safari yako. Jitambue.